Yes, good people manze, tuko hapa Red Music Studios, na kwa wale mafans wetu mnajua vile si hufanya hii segment inaitwa Stories and Struggles, na straight to the point. Hapa ni pale tunaalika wageni wanakuja wanatuambia stories zao, nini wamekuwa wakifanya na imeendeleaje, wali make it aje mahali wako sahi, ama ni struggles gani wamepitia zenye zimewahinda kufika hapo, na pia tuna learn na tunakuwa inspired. Mimi naitwa Stema G, G for J J J J, na leo niko na mgeni nataka nimintroduce atuambie stories zake, au sio? Ni aje bro?
Ah, poa sana bwana. Yeah man.
Uko fiti?
Niko freshi. Yeah man.
Naona uko na luku kali hapo, hairstyle noma.
Nashukuru sana bwana. Nashukuru sana.
Hairstyle unajua hii ni kwa mdogo pale nilikuwa nataka kunyoa kama hivi, but mimi nikafukuzwa nyumbani.
Yeah. Aha.
Wewe hujafukuzwa?
Ah, wapi bwana. Si unajua ikifika umri fulani lazima mzazi akupe heshima. Yeah.
Hii luku ulianza lini?
Hii sioni kama ni luku bwana. Hii ni kama tu ni mtindo ya sasa hivi.
Mtindo.
Kila mtu tu shuleni si unajua iko na rules zake.
Ukiwa shule ulikuwa unanyoa hivi?
Obvious.
Ni wewe ulianza lini kunyoa hii style?
Unajua ukiwa high school unaishi na rules za high school ama shule, mostly after high school ndio mtu anapata freedom kufanya kitu anataka.
High school.
Yeah.
So immediately after school vile ulifanya tu KCSE pepa ya mwisho tu hivi, next kinyozi uliseti luku
Yeah, kwanza hata mimi nilikuwa natamani sana yani nimalize shule ndo nianze kufanya vitu zangu ma one two ma one two.
vile una
Yeah, unajua kitu ya kwanza ukiwa high school hauna hiyo freedom. Wasee wa high school wanajua, wengi unajua wanakaza, wengine wanafanya kuacha shule kwa sababu ya hiyo freedom. Sasa mtu anajikaza sana ndo amalize form four, akishamaliza hivi ndo unaona sasa the real yeye mwenyewe akishamaliza.
Unajiachilia.
Yeah man.
Na wewe sasa una fall kwa hiyo au category wenye ulijiachilia after high school.
Tulijiachilia lakini sio sana. Yeah.
Noma sana. Kabla tuende mbali manze, hebu ambia watu wewe unaitwa nani? Wakutambue unafanya nini, alafu ndio tujue story zako.
Okay, bwana mi naitwa King Collins the Musical, kila mahali. Bwana pale YouTube ni follow na Collo Break, Collokeak. Ukisha search pale maze, bonyeza kidude.
Collo Break.
Angalia music zangu maze na uwatch na usikize paka mwisho upate message. Ukishafanya hivyo brother, tatonga na blessing bwana.
Itakuwa fiti Collo Break.
Yeah.
Jina kali sana. So kama unaitwa Collo, wewe ni Collins. Hiyo jina yako ingine ni gani ya halisi, jina yako halisi?
Okay, jina langu halisi ni Collins Ojuma.
Ujuma.
Yeah.
Na hii mtoto wa wapi?
Natokea pale Busia.
Mtoto wa Busia. Tutakuja Busia baadaye.
Okay.
But hii break ulitoa wapi Collo Break?
Collo Break, kuna hiyo break inakuja baadaye. Hiyo sasa break, lakini jina langu ni Collo. Hiyo break sasa itakuja baadaye. Siwezi jitambulisha sasa hivi.
Mbona unajiita break? Hutaki kuitambulisha size eh?
Break kitu ya kwanza ni kuvunja. So kuvunja, ya.
Kuvunja nini? Oh, ni break ile kuvunja eh. Si kushika break ama kupumzika.
Hiyo ndio ilikuwa si kushika break. No. Break inamaanisha ni kuvunja, ya.
Kuvunja. Unavunja nini?
Sasa hiyo kitu naivunja inakuja baadaye.
Oh, utatuambia kwa story baadaye.
Si kwa story, nikishafikisha tamati ya music industry yangu. Level fulani yani yenye mimi nataka kufikia ndo nieleze. Sasa ukweli nilikuwa namaanisha hivi nikisema break.
So sasa it's too early to announce mbona unaitwa break.
Kweli muziki ina changamoto, inafika mahali hata kujitambulisha kuitwa msanii unaona aibu brother.
So tuachane na break kwanza, tubaki kwa Collo.
Kweli paki kwa Collo.
Karibu sana Collo.
Thank you.
Wewe ni msanii na sasa nataka nijue story yako.
Yes.
Of course, kwa hii story and struggles, kabla niende kwa struggles mimi naanzianga stories eh. Kidogo umesema wewe ni mtu wa Busia, ulizaliwa Busia, ulisomea Busia. Hebu niambie story yako, mahali mzaliwa na vile umegrow.
Yeah. Mimi naitwa Collins Ojuma, nimezaliwa Busia, nimelelewa Busia, nikasomea Busia. Baada ya masomo pale hapo hivyo nikatoka, nikaenda mjini. So hivyo ndio ilikuwa mission yangu, nimalize niende mji. So hivi bas, nikisema mjini wengi obvious ni Nairobi Capital City.
Nairobi, mjini unasema Nairobi. Capital City.
So nilikuwa nategemea nikitoka Acha nikuje Nairobi, mambo yatakuwa yamebadilika.
Shwari.
That is 2027, 2017 I mean.
Ndio umekuja Nairobi?
2017 nimemaliza high school. Sasa 2018 nikatoka nyumbani. Sasa nikasema sasa mimi sasa nimeshaomoka. By that time sasa mimi nilikuwa najihisi kwamba mimi ni msanii na nimeomoka sasa. Yani sasa mambo yangu yameshaanza kuwa fresh. Hiyo freedom nilikuwa nimekosa. Sasa nimeipata. Sasa mimi Yeah, exactly.
Ulikuwa umeiona?
Sikuwa najua sasa kwa ground vitu ni tofauti.
Ni tofauti.
Yeah, hata wale wamemaliza saizi najua ni hiyo tu ndio iko kwa akili yao saizi.
Sawa, tuende pole pole. Wewe umelelewa pale Busia.
Yeah. Okay.
Na Busia kuna mtu ametrend pale anaitwa Chief wa Msheveve.
Chief, yeah.
Si ni wa Busia ule?
Ni wa Busia. Yeah, I don't think kama ni wa Busia.
Ni Mluya huko. So hiyo story amepeana, sijui mama alikuwa amepika nini, alikuwa amepika msheveve na mimi nilikuwa nataka sarati. Hiyo ni nini anaelezea kwa mtu mwenye si Mluya? Why is that story trending? Hebu tuelezee hiyo story vizuri, hiyo ni story gani?
Okay, kuhusu story ya huyo chief sikuwaifuatilia sana but nimebrowse tu. So siwezi eleza.
But unaelewa msheveve na salati
Msheveve ni kind of green, hata most some watu wengi wamepost nikaijua.
ni mboga. Ni mboga gani?
Tumelelewa tukikula. Ni aina ya mboga fulani na miba miba hivi. Wengi wako allergic kukula lakini wengine wanakula, lakini kwa wale wenye wanaishi maisha chini ni kawaida, brother.
Ni mboga inapatikana easily.
Ni mboga inapatikana.
So kwa nyumbani pale kama hakuna do, msheveve iko available.
Hiyo iko na inamea kila mahali.
Iko na jina ya kizungu?
Yeah.
Na salati ni nini?
Salati sasa hapo umenipeleka mbali sana.
Salati amesema alikuwa anataka, yeye alikuwa anataka msheveve, alikuwa anataka salati.
Oh, sarati, I think ni sarot.
Salati. So hiyo ni mboga gani?
Yeah. Sarot, I think sarot ni mboga iko available, bro.
Si msheveve iko available, pia salati iko available.
Sarot iko kila mahali. Mashariki.
Hujui jina ya kizungu ya hizi mboga tuambie ni gani ndio tujue wala si Waluya.
Sarot, sarot.
Salati si kizungu.
Hapo umenichenga. Hapo umenichenga. Hapo umenichenga hapo.
We.
Hapo umenichenga. Aya.
Sawa basi.
Aha.
But anyway, tuachane basi na hiyo story.
Na tuachane hapo.
Wewe ni Mluya.
Siwezi sema mimi si Mluya, mimi ni Mteso.
Wewe ni Mluya, eh. Jo, kabla turudi kwako, kuna stereotype inakuanga like Waluya wanapenda ugali na chai. Wewe unapenda ugali?
Wacha kwanza nifanye hii kitu ni make it clear. Mimi si Mluya, mimi ni Mteso.
Oh. But oh, Juma.
Ojuma, yeah. Mimi ni Mteso.
Wateso?
Najua mostly mtu ukimwambia mtu mimi natoka Busia, natoka West, anakuambia weka, mimi ni Mluya.
Busia. We, Teso iko Busia County.
Yeah, iko Busia.
Na Teso inakuanga na county mbili, ni constituency mbili.
Yeah.
Teso North na South.
Na sauti.
The nini? Mtu mwenye Mteso ni famous anajulikana ni nani?
I think kila mtu anajua Ojaamong.
Ya Ojaamong, ya.
Kuna Omtata.
Omtata ni Mteso?
Yeah, Okiya Omtatah.
Oh. Ukiwa Omtata leo nimeona trend sana watu wanataka mpigie kura kama kwe nini? President. Okay.
Na kuna Arthur Osiya. I think sijui kama unamjua huyo lakini pia huyo yupo.
So Wateso si Waluya na si Wajaluo.
Si Wajaluo.
Ni Wateso tu.
Ni Nilotes.
Hiyo ni kabila tu kivyake.
Ni kabila kivyake. Yeah.
Siulizi kwa ajili yangu nauliza kuelezea
Wanaaminika kwamba wametoka Uganda. Yeah.
Do you have another branch ya Wateso in Uganda?
There is no
Because kuna Waluya wengine najua kama Wajaluo, ha?
hakuna branch ya Wateso. Hakuna branch ya Wateso.
Kama Wajaluo kuna Wajaluo wako. Kuna Wajaluo wako Uganda. Kama kuna Wapokot, kuna Wapokot wako Uganda. Karamoja. Unakumbuka nani akisema Museveni? So Wateso hakuna wenye wamebaki the other side. Mko kwa border?
Hakuna Wateso. Tuko kwa boda, Busia boda ni Teso.
Busia border ni Teso.
Yeah. Teso South, Teso North ni Teso. Lakini kuna part kuna Waluya.
So Busia town iko Teso.
Yeah.
Oh. Hiyo sijajua hiyo.
Busia town ni Teso.
So Teso ni Busia town. Okay, that's one. Hiyo nimelearn leo. Noma sana. Kuna msanii Mteso mwenye anajulikana?
Msanii Mteso kuna Single P.
Single P. Okay, mimi sijamsikia. Anaimba Kiteso?
Huyo anaimba sasa Kiteso. Kuna mwingine, I don't National level hakuna.
National level.
Labda ni mimi sasa ndio nakuja.
Sasa ni
Ni mimi.
Collo.
Yeah.
Collo Break. Jina yako ni unique, ni rahisi kukumbuka. So nataka basi utuambie journey yako. Ulianza usanii lini sasa kama professional ile umesikia sasa unataka kuingia studio ujulikane?
Usanii nilianza, but hiyo kwa admire kwa msanii kwanza nimeanza kwanza kitambo sana. Nilijijua kwamba nina talanta nikiwa mdogo sana. Nilifanya mambo zangu high school, nilikuwa na participate drama, music competitions.
Ulikuwa na compete kwa drama?
Yeah, exactly.
Ulienda mpaka nationals ama ulienda regionals ama wapi?
So nilikuwanga tu hapo regional but sijafika national.
Oh. But you are not shy.
So music is yeah, fanya sana.
Were you the chairman? Were you the adjudicator? What was your role?
So mostly ukiwa kwa drama, you act, nilikuwa na play part ya music.
Ulikuwa one of the main actors.
Yeah.
Noma sana.
Na pia nilikuwa natunga.
Ulikuwa unaandika muziki?
Yeah, exactly.
Ushaandika muziki yako ukiwa high school na ukaperform?
Yeah, mingi sana.
Na watu wakapenda.
Wakaipenda sana. Hata alafu tena high school nimekuwa dancer, lakini hiyo talent ikakuja ikapotea hapo katikati.
Oh, ukafocus kwa usanii.
But nikafocus na usanii so far. Yeah.
So usanii sahii unafanya style gani?
Sasa hii nafanya Afrobenga in which mtu akisikiza ina sound bongo. Nikisema bongo inakupeleka reflection ya TZ. But ukiwa Kenya ni Afrobenga.
Oh, because my next question was unieleze Afrobenga ni nini?
Yes.
Because nimesikia wasanii wengi. Kwa hii bench wasanii kama watatu wameniambia wanaishi Afrobenga. Hebu nielezee Afrobenga ni nini?
Nikikwambia benga, nini unajua kuhusu benga?
Benga naelewa.
Eh?
Benga naelewa, that's our style, Kenyan style. Inaleta watu kama Prince Indah kwa akili, akina nini wale wanafanya ngoma za kikwetu akina Sweet Star.
Yeah, sasa nikikwambia Afrobenga, sasa kuna flavor modern kwa benga.
Hiyo ni flavor mpya ya Gen Z.
Yeah. Yeah.
So hebu pengine sasa kutuintroduce, niko sure kuna mstari umeandika. Hebu tuachilie mstari ya Afrobenga at least ndio tusikie sound.
Okay, mi nataka kuambia wadada kitu. Wacha niimbe tu kwa slow.
Let's go.
Mi naomba anaimbanga Harmon. Okay. Kudade, ewe dada eti kudade. Unadeka na miaka zinasonga mbio. Unatekwa na tubabeti kisado. Unachezewa ebu jangalie kwa kio. Nyumbani umelelewa na mila. Sambona umebadili tabia. Misemo ya wahenga umekimbia. Unasikiza ya wenza kwa nakwambia. Kila boy uko single. Eti tukuite bachelor. Ai, mi niko single. Basi we ni senior bachelor bwana, nipeni gitaa.
Kali sana mistari nimesikia hapo ni Kiswahili. Basi sasa nataka ndaenda kwa YouTube yako nisikize hiyo beat ya hiyo ngoma.
Yeah.
Wakati ulisema benga nilikuwa natarajia pengine ni beats ziko bongo, alafu temba Kiswahili kidogo, alafu weke kiteso kidogo hapo ndio ikuwe benga.
Niko na ina sound.
So what is the benga aspect of this?
Beats zinakuja kibenga style. Na pia kuna hiyo flavor in melody form.
Oh.
Ukiimba ina sound origin ya Kiafrika. Yeah.
So ni kama ni Afrobeat lakini sasa mnaleta Afrobenga.
Exactly.
So hapo sasa ita mix kiteso kidogo hapo ndio.
Kidesign si sana.
Ya unaiguzia tu misheveve kidogo hapo ni nini?
Yani unaiguza.
Inakuwa kali.
Ati msheveve.
Yaani kilugha kidogo. But unaimba poa sana Kiswahili.
Asanti.
But sasa unajua sasa Kiswahili tunatarajia watu wa Coast ndio wanaimba vizuri, but siku hizi kuna wasanii wengi akina nani, akina Otile Brown, wanaimba Kiswahili but they are not originally. How come watu wengi wa Western na Nyanza siku hizi wanaimba Kiswahili na wao ndio wanasikika sana? Na tuna expect sasa nyinyi watu wa hiyo area ni watu wa Kizungu.
Unajua sasa ukilelewa mahali unafanya kitu tofauti. Lakini hatufanyi kwamba tusahau.
Yeah, Collo Break. So wewe ni msee wa Afrobenga bana, na umeniambia Afrobenga. Hapa nimesikia mnaimba Kiswahili, alafu mnatumia ile beat ya benga benga kidogo, but nilikuwa natarajia pia mnarusha kilugha kidogo hapo ndani.
Yeah. Yeah. Yeah, that is it exactly. Kwa sababu mi si expect kuimba lugha yangu nyumbani peke yake. Nitaweka flavor, Kijaka, nitaweka flavor, Kiluhya ama ni nini ni nini nini. Niende nisome pia lugha za nje. Bora message ipa, kwa sababu sisi tunaaminika ni wasanii na ni kioo cha jamii. Sisi tunasoma jamii ndio tu kila mtu apate.
Yeah. Unafunza jamii.
Exactly.
So kwa ngoma zako unafunza jamii nini? As in, ni audience gani unatarajia kufikia kwa wasanii na unataka wakujue kwa nini Na what impact do you want to create?
Sa kama kwa ile ngoma yangu kwa mfano nimepiga freestyle, nilikuwa naelimisha wadada kwamba kwa saizi wanapiga unaweza kuwa unadanganya na boy fulani kwamba na hizo ngoma zina trend za gengeton nini, kudadeki kudadeki, na una waste your time. Ushaona masaa zinasonga, masaa zinasonga. Amka ujiangalie kwa kioo useme we nani. Ukishajiangalia mwenyewe unajitambua.
Ujifahamu wewe mwenyewe.
Ukianza kutekwa na mibaba leo na kesho.
Itakuwaje kesho?
Ushajua? Yeah. Sasa tunaelimisha. Mimi kama mimi, najitolea mimi nafanya mziki ya kuielimisha. Kama ni mapenzi bado, ni nani ana ndoa? Yaani kuna wale wana ndoa pia wanahitaji waambiwe jinsi ya kupenda.
Exactly.
So kuna watu wanaonanga wengine wakiimba wimbo ya mapenzi ni kama ni wimbo za dunia.
Kumaintain.
Hapana. King Solomon aliimba mapenzi. Wimbo mingi sana.
Pale kwa Songs of Solomon.
Exactly. So mtu akiimba love song bora asitaje mambo za siri. So very nice song.
Oh, so wewe hutaki ile ngoma ya kufanya explicit content upromote, wewe unataka tu ya
Yeah. Ngoma ikuwe clean.
inspiration na nini na nini.
Exactly.
Noma sana. So apart from hiyo ngoma umetumia, kuna ingine pengine unaweza kutambulisha kwa audience?
Yeah, wacha niimbe mapenzi.
Tuende kazi.
Nimetembea mbali, sijapatana penzi tamu kama sahi. Ya kujivinjari, tunafanana ka tumezaliwa naye. Nimetembea mbali, sijapatana penzi tamu kama sahi hivi. Ya kujivinjari, tunafanana ka tumezaliwa naye. Akinishika namshika, akinilisha namlisha, akitingisha namshika, kisa mabesho amisa. Ndio hizo sasa mwanangu.
Kihamisa Mabeto. Fit sana, nasikia inspiration yako ni kama bongo bongo, ni kali sana, umeiwai vizuri. So Kiswahili unajifunzaje ama natural unaijua?
Hiyo ni natural. Mtu akiwa msanii, Kiswahili si kitu ya kuambiwa.
So hiyo ndio kitu unataka ku identify nao na inspiration yako inakujanga automatically.
Yaani ni kitu tunajikuta tu uko nayo, yani hata kama umelelewa na kilugha, yani kitu uko nayo tu.
Uko nayo tu ndani. Fit sana. Na nini, so far mahali umefikia sahi, ni project gani kubwa sana yenye umefanya so far yenye unajulikana nayo?
Mimi siwezi sema kwa saa hii nimefanya project, kwa sababu hata wimbo zangu wenye nimezifanya, natamani sana watu wasikize tu content na message na songwriting level na kuona kwamba huyu jamaa ako na kitu ndani yake. Kweli?
Hiyo ndio naomba audience waangalie.
Unaona tunafanya mziki wengine wetu hatuna uwezo wa kufanya kitu kubwa yenye wewe mwenyewe unategemea uifanye. Tunafanya tu kitu ndo kesho ukiulizwa wewe ni msanii ndio.
Exactly.
Tupe wimbo yako moja.
Oh, upate already iko.
Unajiita nani YouTube? Uko na sauti ya kumwambia mimi najiita mtu fulani, enda huko.
Kweli.
So kwa ule mtu kweli ataona afike huko, asikize ngoma yako, asikize message, asikize hiyo writing, asikize content, aseme kweli huyu jamaa atakukomentia, atakwambia kwamba kweli uko na talent ama hapana.
Aone talent hapo. So on that note, umeachilia ngoma ngapi pale YouTube?
Yeah. Niko na ngoma 5 YouTube. Zingine nimefanya na low quality, ingine nimefanya na quality poa na Red Music.
But ziko tano.
Exactly.
Na watu wamesikiza, watu wamecomment na zimekupatia subscribers pale.
Yeah, mi nashukuru. Hata wale wenye wako na negative comments, mi nashukuru wote.
Negative comments lazima zikuwe, hiyo ni kawaida, inaitwa backlash. Na comment ni comment, unajua algorithm haijui ni negative ni positive, so that's good.
Yeah.
Na you are growing, unaanza, wewe ni msanii, tunakutia moyo. Ndio maana tuko hapa Red Music Studios, hapa Why They Are Trending podcast, Stories and Struggles, tunapatia watu kama nyinyi opportunity.
Thank you.
Ndio ile siku utakuwa mkubwa utakumbuka ulianza wapi. Hapa Stories and Struggles, unaelewa?
Exactly.
So usikufe moyo bro, time yako itakuja. But so far so good, umework na studio kadhaa zimekupatia opportunity. Unaweza big up, ni studio gani umework nazo?
Nimefanya na Red Music. So far kama kuna studio ina support sana. I'm telling you. Kama kuna upcoming pale nje anaweza come kwa studio inaitwa Red Music. Ni studio ina support sana upcomings kama sisi. Yeah.
Ngoma zako umerekodi hapo Red Music?
Nimerekodia Red Music.
Umefanya na producer mgani pia unaweza mpiga up leo?
Nimefanya na producer anaitwa G-Star.
G-Star.
Yeah.
Noma sana. Umerekodi naye ngoma, umerelease.
Lakini sio zote.
Kwa sababu kuna zingine nimefanya na quality ya chini sana na studio za chini. Hapo nilikuwa naanza mziki.
Yeah, of course kila mtu anaanzia hapo. Wengine hata walianzia na simu, bro. Lazima ukuwe na starting ground at least. Red Music, I'm sure one of the reasons why umepata opportunity kwa kina sisi ni kwa sababu tumeintroduce a package yenye inaangalia wale wasanii pengine hawana budget.
Yeah.
We had a bulk saving offer mali pengine una do, but unashikana na wasanii wenzako, alafu mnachanga, mnakuja mko wengi, mnalipa pamoja, mna record pamoja. So kama hujui hiyo, unaweza ingia pale Facebook uangalie.
Exactly.
Hiyo ni evidence of wale wasanii wenye wametake advantage ya offer na wamekuja hapa wakarekodi ngoma. Na pia tunawapatia platform hapa kwa podcast, unakuja unajiuza manze.
Sure. Sure.
Na tuna make sure unapata views na watu wanakujua. So big up sana kwa one of those artists who benefit na Red Music Studios.
Exactly. Thank you. Yeah.
So pia sasa, anything else which you want to tell your viewers na nini na nini, this is your opportunity, waambie.
Okay, thank you mazee kwa wale ambao wamenifuatilia sana kimziki. Mi niko na loyal fans. Wamekuwa wananifuatilia sana for sure. Hata nikifanya kitu yenye pia mimi mwenyewe sijiamini, wanasema iko sawa. Alafu wanakuja baadaye wananiambia rekebisha hii, tengeneza hivi. Na kiukweli hizo comment zinasaidia sana. Mimi mwenyewe najiamini. Nikishapata support yenye mimi najua, I'm telling you guys, yeyote mwenye anaangalia mimi sasa hivi, baada ya miaka fulani utakuja nikumbuke na utaview hii video useme kweli huyu jamaa alianza mbali.
Kabisa.
Yeah, exactly. Mimi ni songwriter. Song zote except hard drills. Hizo za rap. Nafanya songwriting na nimefanya na wasanii wengi. Wengi wameproduce. Nimefanya na ma politicians. Nimefanyia songwriting.
Mwakambainia.
Yeah. Na nimefanya na some mafans wangu, nimewaandikia wimbo na nilipa. So mi nimegain hapo hivyo.
So you're a songwriter.
Thank you kwa, yeah, exactly. Yeah. Kando na hapo pia, mi natamani sana next project mazee wani support zaidi.
Kabisa manze, this is the right platform, at least wamekuona kando ya kukua kwa studio. Pia sisi tunakupatia opportunity.
Yeah.
Keep coming to Red Music, utapata opportunity mingi kama hizi na there's so many programs which you are coming up with, uta benefit kabisa manze, karibu sana.
Thank you. Asante.
Collo Break.
Yeah.
Sijui kama utuachilie mistari ya mwisho tukimaliza.
Next project watapata kila kitu mwanangu. Tulia tu hapo hivyo.
Tusiwapatie everything, eh?
Keep view. Sitaki kukupea kila kitu. Kila kitu next project mwanzo mimi nakwambia itapostiwa hapa hapa Red Music na itakuwa fresh. Mimi nitakufanya next project itafanywa na video, audio, kitu quality supported na Red Music.
Karibu sana.
Au sio?
Kabisa, basi wapatie page zako mali watakufuata.
Mazee, mi niko kila mahali. Niko TikTok, Collo Break. Niko YouTube, Collo Break. Niko Facebook @ColloBreak, aka King Collins the Musical. Pia nimeweka music zangu mdundo, unaweza bonyeza pale mazee, download na usearch mziki. Hata zile za kitambo zote nimeziweka pale for memory. Mi sijai tupa music yoyote ya for memory. Fika pale ukilike, download na mazee nitashukuru sana.
Yeah, that's Collo Break manze, kwa Stories and Struggles. Mmesikia kazi yake, na mfuatilie vizuri na make sure mmemsupport na mmesubscribe na mwambie mmetoka hapa Red Music Studios, Why They Are Trending podcast, au sio? Till next episode, twende kazi.
Thank you.